Mimi nilikuwa nafanya special branch, na siku moja tumekwenda kwa treni, mimi na mkubwa wangu mzungu, kwenda kutoa ripoti ya hali ya nchi inavyokwenda. Nikastuka kumwona mtu fulani na yeye kaja kutoa ripoti kama tunavyotoa sisi, ilhali huyu mtu mimi namjua kuwa alikuwa katika viongozi wa juu kabisa wa TANU, kanipa jina. Sasa huyu mtu huyu mwaka wa 53 wakati marehemu Abdu Sykes anafanya mipango ya siri na Hamza Mwapachu kumwingiza Mwalimu Nyerere kwenye TANU ili 54 waunde chama cha TANU. Abdu aliondoka hapa akamchukua huyu mtu wakaenda naye Nansio kwa Hamza Mwapachu kupata kauli yake ya mwisho. Je, Hamza, bado unataka kuamini kiti changu nimpishe Nyerere achukue uongozi? Hamza akamwambia ndiyo, na sababu kubwa ni kuwa wewe Abdu Muislamu, kama utasimama wewe na TANU tunapambana na Uingereza, itakuwa hili jambo la Uislamu, lakini tukimpata huyu ndugu yetu litakuwa jambo letu sote. Basi nilipenda tushie pamoja hii, ujue kama Mzee Kondo alikuwa mtu wa kujua, lakini vile vile na majina mawili ya watu ambao walikuwa kwenye special branch na polisi, lakini walisaidia sana TANU. Mmoja ni marehemu Mzee Kitwana Kondo na mwingine ni Hamza Azizi, na wote wameshapumzika mbele ya haki. Na kwa kumaliza nitasema kuwa mimi nimesoma mengi sana kwa Mzee Kondo, mengi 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 mengi, na yeye siku zote akisema kuwa wanangu, siku zote tumieni akili, msichukulie nyoyo zenu mihemko, hamwezi kufanikiwa kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.